Mbona Khaligraph asimuitie collabo? Aseme ndo generation inakuja.
Maybe ngoma ingine, maybe
Mbona Bien asimuitie collabo? Unapatia point? Huyu ni mtoto ambaye ako talented. Wanafanya nini? Wanaogopa huyu mtoto atatoa kwa game.
So
Wanaogopa huyo mtoto, wanamuogopa huyo Difubu. Wameona mtoto ni mkali sana kuwashinda. Ametaja majina, sijui nimpe nani, sijui nimpe nani. Mbona watoto tumpe collabo? Juzi nimemuona tu mwenye anajaribu kumsaidia huyu mtoto ni mwanamke mmoja.
Unaitwa?
Anaitwa Demu wa Facebook. Ndio amemshikilia mtoto, amemfanyia challenges. Mbona wasiite watoto, wasimuite mtoto? Nguvu gani hii wasanii wa Kenya wako nayo? Na ndio maana watazidi kukua chini.
Wewe umemsaidia.
Hata waenda wafanye, si mimi ndio inaiongelea kwenye microphone.
Umemsaidia. Ah.
Si mimi ndio inaiongelea. Nimetumia njia yangu kuongelea kwamba support mtoto. Support mtoto. Huyu mtoto ameenda kuimbia watu kwa studio. Wenye anawajali. Sisi hajatutaja kwa sababu sisi ni maumbo wa
Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, and what's up everybody. I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Thank you so much for everything, guys. I don't take it for granted. Thank you so much for being part and parcel of this beautiful journey, guys. I appreciate you so much. To my new subscribers, please feel at home, feel appreciated. These are more positivity, and you shall say that giving up is not an option. To my returning subscribers, asanteni sana. Guys, thank you so much for the love. So mnaona, at least I can't say I feel better. In fact, I'm really, really having a crazy headache na hii side. Sasa unajua content creation ni kama chai. So unaona kuna watu hawezi lala bila kunywa chai. Content creation ni hivyo. Ukishazoea kamera, hata ukiwa kwa ward, unaweza tamani useme uletewe simu record kitu. Hivyo ndio inakuanga. And I think it is super, super addictive. Now I understand why some people moves with their cameras everywhere they go. But thank you so much guys for praying for me. Nimeona TikTok mpaka msee ananiandikia, imagine maandishi ya Lord's Prayer, ananitumia verse na ananiombea na ma voice. Guys, I don't take you guys for granted. Nawapenda sana. Yeah, I'm really struggling, but I hope I'll deliver this video. Most of you have been sending that clip ya Cassypool. And this story is very interesting. And I want to bring to your attention, guys. I wanted to do that video the day that Cassypool did that interview, but I was in so much pain because I was in my last days of preparing to go to theater. Theater, mtu aliniambia si theater, ni theater and everything. So I was like, no, wait. Ladies and gentlemen, 2 weeks ago, I think it's now 3 weeks, kuna huyu msanii anajitanga Fub, Devrix Fub. Alitoa song. Na kutoa song, aka mention some of Kenyan artists and even celebrities. Maybe because this video you will not believe, guys, let me try and mention to you the names that were mentioned in that song. People like Khaligraph, Bien, Obinna, kuna mtu mwingine aliita KRG, like he mentioned these popular faces that we see in the Republic of Kenya. And wacha tuanzie hapa because in this video Cassypool alikuwa amekasirika mpaka akasema ati Kenya hakuna celebrity. Celebrity ni mmoja na ndemo wa Facebook. Kwa sababu yeye ndiye amekuja kusimama na kupromote ngoma ya huyo kijana. And I've seen a lot of people now, people that were defending Cassypool last month when I was telling you guys, guys, kitu Cassypool anafanya si mzuri. Stop celebrating him and call him to order. Tell him to even apologize. Tell him to stop whatever Cassypool was doing. Hizo siku nikaonekana mbaya, nikatusiwa. Now the people that were defending Cassypool are now the one that are insulting him. That is hypocrisy. I told you guys, kuna uzuri wa mtu akifanya makosa, unamwambia hapo na hapo. Rather than atungoje wakati atafanya makosa, kama hiyo makosa iko side yako, ndio mcall out. That becomes pretendence. And for me, I don't love pretendence, guys. And I don't love hypocrisy. Mi natakanga msee akifanya kitu mbaya, we come together and we tell this guy, listen, whatever you are doing, you are wrong. But let's start this video from this perspective. Start this video from this perspective, guys. Mbona Fubu, Devi, Devrix, wacha nimuite Devi, mbona alikuwa na mention hao wasanii wakubwa wakubwa? Anytime you see upcoming artist Mentioning in his song these big wings in industry, he's truly requesting for their support. I was very embarrassed that most of, and this is the first time I am supporting Cassypool. And on this, I love Cassypool for that. Calling people out. But again, in a very positive way. Ukiona msee ametoa song yake na amekutaja jina yake, definitely huyu msee anataka umsupport. I was very embarrassed that guys, out of the people that this gentleman mentioned in their song, none of them even reposted. None of them even reposted. That is why unaonanga kwa Kenyan industry kuna hizo vita mingi with a lot of hypocrisy. Because even Cassypool akasema ati, and by the way I'll be telling, no, let me tell you, niwagusie gusie. Cassypool akasema, najua wengine hamjawatch. Cassypool akasema wanaogopa kuweka huyu kijana in limelight juu atawatoa kwa game. Because guys, hata ukiangalia ule that young man, he's super talented. See how he wrote that song. Like the message is coming out clearly. But imagine he's mentioning these people in his song and no one is even bothering hata tu kumtag. Like that is so selfish of you guys. That is so selfish. Watu kama hao ndio wazuri wa kusupport, wa kushikilia mkono. Because fans will be like, oh siku moja huyu kijana alitengeneza wimbo akataja mtu fulani na huyo mtu akamshika tu mkono. Now, people like Fubu, those are the best people to support. Hao watu wengine mnaleta kwa media, no, because hao ni watu wamekuwa na fame before. Mean their fans wa kitambo watarudi tu na watawashikilia mkono, na ndio unaonanga most of the time ule msee alikuanga kwa industry akaanguka, mtu akimshika mkono, by the end of the day uanga anakuja kumtusi. Kwani tumesahau there is this guy mwenye even Obinna take him to rehab, kurudi akageuka Obinna. Why do you think they do like that? Because fans wako wa kitambo wamesharudi na wanamsupport. So much more you try to show that you've really invested in it, by the end of the day, like haita make sense sana. But people like Devi, people like yani wase wenye they're like trying to get their new song like for the first time. These are the people to support. But ladies and gentlemen, that was not the official message in this video. Cassypool just said ati dem wa Facebook akona roho safi sana. Na dem wa Facebook ndio celebrity peke yake. And he was being asked, kwani na BN, kwani na Obinna, kwani na KRG? And the guy was really, really furious. But why do you think Cassypool mentioned dem wa Facebook in that particular drama? Number one reason, and I want to explain this. It has never been easy since Cassypool paid some people to insult them on Facebook, and those people exposed Cassypool. Like guys, it has never been easy for Cassypool since that day. Unaona anapatananga hata na watu like watu, unaona huyu msee by then class ingine, but kwa comment sections people are there telling him ati hapana, we huwa unalipwa alafu unaanza kutusi watu ukiharibia watu brands. So in one way or the other, he's trying to sanitize his name. That is why unaona by the way of all the people, I didn't hear if that guy mentioned Bebii in that song, but Bebii is the one that came out and she truly supported that guy. Na hiyo song sahi inaelekea 300,000 views. That is very, yani it's quite good for an upcoming artist. Like that is marvelous. The second reason why Cassypool mentioned Bebii is one way or the other is that he was trying to apologize to the fans. Na hata Gertrude alipost hiyo clip. Enda usome comment section utapata Cassypool. Sasa sahi naweza kukusamea Cassypool. Thank you so much for recognizing Bebii. Cassypool, at least round hii umesema ukweli. Because fans were now viewing him from a very bad perspective. From that perspective ya huyu ni ule msee anaweza lipwa afanyie mtu kitu yoyote. And therefore some fans were very angry and some fans were very bitter with him. Another reason, and now this is very important, Cassypool was trying to give Bebii her flowers. By the way, Bebii shocked me. You know how she connected with that artist so fast mpaka akamtafuta na akamintroduce kwa fans wake. Na naambianga wale watu wanga mna downgrade Bebii. Bebii is a movement. Since ule msanii, since Devi apatane na Bebii, go see how that song has been doing. So it means Cassypool was giving Bebii his flowers. That thank you so much for standing with this artist.
Thank you so much for this, for standing with this guy. Na unajua kwa nini Cassypool alisema ati Kenya hakuna celebrity au watu wote tunasemanga ni celebrity au si celebrities, that he was exposing some part of Kenyan, honestly, celebrities that fans have never known. Because look here guys, I just want to be genuine. Unajua mimi naambianga tu mtu kweli. I don't know, maybe Obinna will just do something about with him, kwa sababu ndio upate msanii aende kwa studio arecord video na akutaje jina yako, it means literally anaomba umshikilie asimame. And honestly, it becomes very, very awkward when you realize that even people that he mentioned in the song, no one is even reposting him. Fans wako zile za ai, na kwa nini hamwezi shikilia huyu mkono na sisi huwa tunawasupport? You see, like fans wako zile. So Cassypool exposed the other side of, na ndio maana there is a celebrity, let me not mention him. Saa yako kwa tu, I think ni Europe ama America. Since Cassypool afanye ile interview, his comment, that celebrity's comment section has never been the same again. Fans wako zile za sisi huwa tunawasupport, mkituletea brands zenu tuna support, lakini kijana mwenye ametoa wimbo ya 3 minutes hamwezi hata msupport na amewataja jina. So it means now fans understand these people, because let me tell you the truth guys, if today mtu mwenye alikuwa kwa limelight apotee, alafu mwende mmtafute mumrudishe, hiyo sio kusupport huyo mjamaa. That is not supporting. Please don't get me wrong. That is not supporting, because huyu ni msee mwenye already alikuwa kwa hii limelight. Already alikuwa na mafans. So fans wakisikia Viki alikuanga hapa na alianguka na amerudi, fans wa Viki obviously watakaa. So when you tend to hold such a people hand, sisemi ni vibaya kuwashikilia, but you can't dwell on those people na useme ati nimesupport you. That's why si nimewapea example. By the end of the day wanasaidikanga, wakishainuka tena wanaanza matusi. Kwa nini? Kwa sababu hata wanajua huyu msee hakuna kitu big sana amenifanyia kwa sababu nimekuanga na mafans. But if you go and hold that guy's hand, Devi na ile song yake, fans can never forget. That is, by the way, Devi, that is support. Hiyo sasa inaitwanga kusupport msee. Kama wasee wenye wametajwa kwa ile wimbo watajitokeza, wapee huyu kijana platform, even kumention too. And for the first time, I agree with Cassypool. And the last reason guys, Cassypool was apologizing to Bebii. But mi nilijua Bebii alikuwa amemsamehe kitambo sana. Bebii alisema mi sijawakosea, lakini nyinyi mmeamua kunifanyia mambo mnanifanyia, lakini mi niliwasamehe. So Cassypool, wewe ulishasamehewa. And for the first time I'm super proud of you because you said the truth and you gave Bebii her flowers. Bye guys, wacheni. Nimesema hii wiki msinishautie, mimi ni mgonjwa kichwa.